My friend, my friend, my friend, we, we mtu wa kuzimia, unajua wewe, nyinyi watu hamuelewangi hii maneno.
Eh. Sema, nasikia. Mimi ni rafiki yako mbaya sana.
Hata saa hii ninaona bado mtasema mumeibiwa 2027, na kama hamtajipanga, sisi tumejipanga. Na saa hii hata unaona huyu mzee anaitwa Raila Odinga, namheshimu sana, lakini saa hii ameenda kule KICC, hata wewe ulimuona na marais wote walikuwa. Watu wengi wanasema hapa ati oh, William Ruto is not the president. My friend, kama mnasema Raila ni president, mbona hakuwa recognized as the president? Nataka kukuambia leo and take this to the bank. Western region is going to shift. They are already shifting from Raila Amolo Odinga.
Sawa, sijakataa.
And I am telling you, Raila Odinga amekuwa akichukua advantage ya Waluhya, anawaendeshea, alafu anatuambia ati yeye ataleta maendeleo Western. Mimi nataka kukuambia leo, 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 hakuna Mluhya 2027 atapigia Raila Amolo Odinga ama Kalonzo Musyoka wakiwa laini moja, wakiwa wawili. Kura yote ya Waluhya itaenda kwa kikapu ya William Ruto. William Ruto akimaliza, Musalia Mudavadi anachukua. Tunamaliza hii game. Na wacha nikwambie leo, nikumalizie saa hii, nikumalizie saa hii hivi vile tunaongea na wewe, Masinde Muliro alisema ati uongozi itatoka kwa maji, yaani itatoka Nyanza. Huyo Masinde Muliro alikuwa kumbavu ya mwisho. Ushindwe wewe. Kama uongozi ulisema itatoka Nyanza, tumejaribu 2007 ikameza maji, tukajaribu 2013 ikameza maji, tumejaribu 2022 imemeza maji. Uongozi haitatoka Nyanza tena, uongozi itatoka Western, ndio at least tuhurumia watu wa Nyanza, tuwape kitu kidogo, na kama wataleta tena noma, washauri yao watakula, watakuwa wanarusha tu mawe, hakuna.
Mr. Deno, Rais Ruto amekuwa katika upande wa Western huko na ameweza.